Sasa wale walikuwa wanaleta jeuri ndio wameandaliwa mzigo, na hii yote hii inazunguka, lakini huu mzigo kuna mtu unamtime. Umeona? Nakwambia bwana Makorokoro, huu mzigo wa goli 6 huu kuna mtu unamzungukia mgongoni, utamkuta tu. Allan Okello anapokuwa kwenye pembe nne za uwanja, macho yake yote huwa yanatumika kuangalia. Huyo basi gay si unaosema yeye anataka akipiga chenga moja ya pili anapiga golini. Okello anaangalia pembe nne za dunia. Hata ukiwa Mbagala, yeye yuko Kinondoni, basi anakuambia kitu kinakuja hapo hapo kinatoa kwako. Hakuna kijana anamwombea dua kama Dube. Sijawahi kukutana naye face to face, lakini mimi huwa namwombea dua sana. Yaani mimi naweza nikaamka saa 7, saa 8 nikamwombea dua. Unajua mimi kwa Yanga basi bora uninyime ugali, uninyime kila kitu kingine chochote, lakini sio Dar es Salaam Young Africa. Utakuwa umenitesa.
Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Mzee Chembela, hali ya mtoto mgonjwa, mtoto wako inaendeleaje?
Hali ya kijana bwana inaendelea hivyo vizuri, sindano ndo amemaliza leo. Nashukuru kwamba kuna mheshimiwa mstaafu mmoja kutoka Arusha anaitwa Mr. Makorokoro au Mheshimiwa Makorokoro mstaafu, alinitumia hela ya sindano kama moja hivi. Nashukuru alhamdulillah. Nakupa hongera bwana Makorokoro, nashukuru sana kwa msaada wako. Naomba uendelee na msaada huo ili tumuokoe kijana wetu.
Lakini Mzee Chembela, ni nafasi nyingine pia ya kuongea na wanamichezo zaidi. Wakumbushe namba ya simu, wakumbushe hata kwa uchache tu nini ambacho mwanao anapitia kwa hivi sasa.
Wadau wangu wa michezo wanaonifuatilia mimi, ina maana tukubaliane, kama mnanifuatilia mnanipenda, basi Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Tuna binti yetu, yeye yuko form 2, bahati mbaya mzuri kaanguka shuleni, amekosa nguvu mkono na mguu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kwenu wale wadau wangu na viongozi wa matawi ya Yanga. Umeona kama makao makuu hapo wanafungua hii, waone kwamba huyu mzee wa kibuyu wa Mwandege ana matatizo hili na hili na hili. Namba yangu ya simu 0783214517. Umeona hiyo? Namba yangu ya simu 0715433384. Hizi namba zote na Airtel na Tigo, hizi zote zinanifikia mimi.
Hapo umetaja Airtel na Tigo.
Tafadhalini wanaoniona katika mitandao wakijua kwamba huyu mzee wetu anatupa raha, basi inshallah.
Jina nani Mzee Chembela?
Jina linatoka Mohamed Chembela. Hii nickname ya kibuyu yaachana nayo. Mohamed Chembela inatoka jina. Zote hizo zinatoka jina Mohamed Chembela.
Sawa Mzee Chembela, wanamichezo wamekusikia na watashiriki na wewe katika ibada hiyo ya binti yako.
Kwa hiyo karibuni sana.
Mzee Chembela, tuelekee kunako michezo. Young Africans mnaanza kutamba kwamba mnafukuzisha makocha na tunaelekea kwenye dabi. Nini ambacho au alamu inalia wapi?
Unajua bana, kwanza wewe mimi nakwambia wewe mjukuu wangu, penda sana mtu akudharau kuliko kukusifia.
Mtu anidharau?
Akudharau kuliko kukupa sifa.
Kwa nini?
Hajui uwezo wako wewe ukoje. Sasa watu wanaidharau Yanga lakini hawajui uwezo wao uko vipi. Umeona zile draw zile ziliwafanya watu waongee maneno mengi, lakini ndio ni jamii ya mchezo. Umeona? Sasa wale walikuwa wanaleta jeuri ndio wameandaliwa mzigo, na hii yote hii inazunguka, lakini huu mzigo kuna mtu unamtime. Umeona? Nakwambia bwana Makorokoro, huu mzigo wa goli 6 huu kuna mtu unamzungukia mgongoni, utamkuta tu. Inshallah tukae tuombe uhai, utafika kwake. Umeona? Kufukuza makocha, sisi kawaida yetu kuwafukuzisha makocha. Azam kishafukuza. Sasa tuambieje wale na?
Azam ushafukuzisha.
Kishafukuzwa kocha na kwa sababu ya Yanga, tuambieje? Ndio ilivyo Yanga, hiyo ndio desturi yake, mwishoni mwishoni kufukuzisha watu. Hiyo ndio desturi yake. Umeona hiyo? Simba wenyewe shawahi kufukuza kocha kwa sababu ya Yanga.
Ushawahi kufukuzisha kocha. Nani wewe?
Wanamjua wenyewe. Walipopigwa Hamza basi waliona kwamba balaa limetokea, tuachie tupumzike, wakaachiwa. Umeona? Lakini ninasema Yanga sasa hivi Iko mara. Mimi nilikwambiaje Yanga atachukua ubingwa kabla ligi kwisha. Hilo unalikumbuka lakini au unaitikia tu.
Mimi nakumbuka vizuri.
Mara ya kwanza kabisa ligi inaanza mechi mbili tu nikakwambia Yanga ndio atakuwa bingwa. Kwa mara ya ngapi? Ya 5 mfululizo. Na juzi juzi hapa nikakwambia kwamba Yanga atachukua ubingwa kabla ya mechi kwisha. Umeona, si nimekwambia?
Yeye atatangaza ubingwa kabla ya michezo kuisha.
Kabla ya mechi kwisha. Zitabakia mechi mbili tatu basi yeye kisha kuwa bingwa.
Nini ambacho unaona? Mbona alama ni 5 tu na anayemfuata?
Eh?
Anamzidi alama 5 tu anayemfuata chini yake ambaye ni Simba Sports Club.
Wewe unazionaje? Kwani mwanzo nilimzidi alama ngapi? Sio 8? Hapo punguza 3 zikabaki ngapi? 3 tunaongeza 3 tena.
Tatu unazitolea wapi mzee Chembela?
Si za jana?
Tukiongeza 3 za jana unakuwa mbele michezo, lakini zinakuwa 8.
Pointi za ngapi?
Zinakuwa 8.
Wewe usihesabu hiyo michezo, nakwambia pointi. Umeona 8. Kwa hiyo nimwacha. Sasa yeye amalize michezo yake yote ashinde asidraw. Sasa mimi nitakuwa nimekaa kitako, Yanga watakuwa wamekaa kitako wanacheza dansi. Si ndio? Hizi mbio zishaanza. Tunakwenda Zanzibar, tukirudi kuna kiama kitamkuta mtu mzima hapo, wewe utashangaa.
Mzee Chembela.
Nakwambia hivyo hivyo.
Kwani huyo mtu mzima yeye hajajiandaa na hicho kiama?
Atajua mwenyewe kama kajiandaa. Mimi sijamtaja mtu lakini mzima nimekwambia.
Yupo nyumbani. Yupo nyumbani kwake.
Kama wewe unamjua yuko nyumbani kwake, kwani hujaona mtu anaenda kupigwa nyumbani kwake?
Mtu mzima.
Ilani anawakunguta watu wako nyumbani kwao bwana. Kwani kuwa nyumbani kwako ndo nini? Eh? Anaweza kawa yuko nyumbani kwake kwa sababu wewe unamjua, anaweza kawa nyumbani kwake na akapigwa vile vile. Eh. Makombora si tunayo? Yamerudi upya. Kama yalienda gereji yamerudi upya. Na siku hiyo kombora lile la kimataifa walikuwa wanalipigia pigia kelele, Mzize Clement atakuwa tayari kisha kuwa free.
Mzee Chembela, hizi taarifa za Mzize
Huyu nani Udepu atakuwa yuko tayari kisha kuwa fresh. Sasa watu wote wakukose wewe rafiki yangu, wewe una dunia gani hapo? Umeweka nini? Smaku, makombora hayafiki.
kule napo kuna watu.
Kule kuna watu lakini hakuna goalkeeper. Mimi sina kwambia.
Yaani mzee Chembela goalkeeper pale ndio muona.
Watu wapo lakini goalkeeper pale hakuna. Nakwambia ukweli kabisa hakuna goalkeeper pale.
Goalkeeper wa kimataifa yule.
Hajapata makombora yule akamkutia yule. Kama makombora yanamkutakuta Diarra, hajapata yule. Hamna kitu mule.
Kwa pale una mashaka pale.
Makubwa. Watoto wakikomaa wakiwa wananyosha mapaja yao. Tunapata starehe, starehe tunapata. Starehe inapatikana.
Kile kilichotokea jana pale uwanja wa KMC kinaashiria nini mzee Chembela?
Kinaashiria kwamba wale vijana wetu wamewapa salamu wale waliokuwa wanabeza, kuambia kwamba sisi tusharudi, na jeuri yoyote asilete mdomo akaingia pale nini KMC, kufa ni lazima.
Hawa wanaosema mechi ni ya maagizo,
Babu, wewe ulishawahi kuona wapi kwamba Yanga akashinda mechi akaamba akacheza mpira yeye ndo kashinda? Wewe toka kukaa kwako na hii media yako hii unatembea tembea, ushawahi kusikia siku moja kwamba bwana Yanga bwana jana kacheza mpira mwingi kweli na ushindi ule ni sawa sawa? Kuna baadhi ya watu wanaongea hivyo, mimi nawajua. Kama Miraji mara moja ukimuuliza anaweza kukwambia. Unaona Masatu ukimuuliza anaweza kukwambia. Lakini si hawa Simba Luwala, hao mimi nawaita Simba Luwala wale wadogo wadogo wale wanaotembea kwenye msitu ule kwenye tambalale zile. Lakini Simba anajua, Simba anajua kwamba jana mpira umechezwa na Yanga wamecheza mpira mwingi.
lakini kuelekea kwenye dabi Young Africans
Maagizo ya nini kwanza nakuuliza wewe? Maagizo ya nini?
kwamba Mbeya City sio kufanywa hivyo.
Sio kufanywa hivyo. Alipotoa drone kule mbona hawajasema?
Huo ubora ndo walitakiwa wauonyeshe pale KMC.
Bora wameonyesha. Sikiza nikwambie brother, ukiingia kwenye mfumo unakufa. Sikiza nikwambie, Madrid juzi na Bayern Munich kacheza mpira mwingi sana Bayern nini Madrid, lakini baadaye mwishoni kaja kuingia kwenye mfumo wa Bayern kapigwa goli la 4. Kwa hiyo akawa amepigwa 4-3 akatolewa. Sasa tusemeje, alikuwa maagizo yale? Yule kijana yule kupewa kadi nyekundu alikuwa maagizo? Wewe waache tu. Kama alikuwa maagizo na wao watatuagiza tu. Hawa wanaosema watatuagiza tu.
Na nyinyi mnataka wawaagize.
Hey, watatuagiza. Sio maagizo. Sasa watatuagiza.
Mzee Chembela, kijana wako Dube Anatoka majeruhi, anaingia kambani mara mbili.
Mimi unajua wewe, mimi ninakwambiaga kila siku, mimi hakuna kijana namwombea dua kama Dube. Sijawahi kukutana naye face to face, lakini mimi huwa namwombea dua sana. Yaani mimi naweza nikaamka saa 7, saa 8 nikamwombea dua. Unajua mimi kwa Yanga basi bora uninyime ugali, uninyime kila kitu kingine chochote, lakini sio Dar es Salaam Young Africa. Utakuwa umenitesa. Utakuwa umenitesa kubwa. Kwa hiyo Dube mimi nampa madua yangu. Tena nampa mpaka madua ya jadi kwetu huko polini huko kwenye mizimu yetu. Kwa hiyo yule atakuwa sawa fresh kabisa. Watu nawasikia wanaongea, hey, analeta watu, tutaona Dube atakuwa wapi? Dube atabaki kuwa Dube. Kwanza hilo jina walijue Dube. Atabaki kuwa Dube. Yule mtoto wa mfalme, mimi mjukuu wa mfalme. Yule mtoto wa mfalme, mimi mjukuu wa mfalme. Kwa hiyo namuombea dua ndugu yangu akae sawa, anipe raha.
Pacome Zouzoua anaibuka kuwa nyota wa mchezo. Hii inaashiria nini pia?
Sasa wewe si unamjua yule mwalimu bwana? Kuna mtu asomjua kama Pacome mwalimu? Ha?
Wanasema umri.
Umri sio tatizo. Umri sio tatizo. Sisi kule vijijini kwetu wazee walikuwa wanapata watoto wana umri wa miaka 70, 80 mpaka 85 wanazaa watoto. Umeona? Umri hautaona matatizo. Kinachotakiwa mguuni wamo. Sasa kama mguuni wamo unafanyaje? Unamwacha yule mtu ili akusaidie nani?
Wamekuja wengine hapa na wakazungumziwa kwamba ni bora kuliko Pacome.
Ndio wanatakiwa kwamba wafanye kazi wamweke yule kitako. Lakini kama hawakufanya kazi kumweka yule kitako, yule atabaki kwa mfalme tu. Hata wewe hivi ufanye kazi ili watu wa media wengine wasifuatwe, ufuatwe wewe. Ndio inavyotakiwa. Japokuwa mtoto mdogo, lakini wale wadogo, lakini sisi ndo wale wale watu wetu. Umeona? Sasa wewe unakuwa mdogo afu una uwezo. Mtu mzima ndio mwenye uwezo, unafanya nini?
Lakini wanalinganishwa na upande wa pili mzee Chembela.
Upande wa pili nani?
Kuja pale kuna Anicent Oura anasemekana alikuwa anamweka benchi kule Mimosa.
Babu yule kama Innocent Aula anakuja wapi? Yanga? Au anakuja wapi?
Kuja Msimbazi pale.
Hasa ina maana kwamba wewe katika mpira unapocheza unaonaje?
Soko ya Pacome.
Wewe unaonaje sasa?
Mimi hapa tena mzee Chembela.
Yeye yuko Simba, yule yuko Yanga, unaonaje?
Nasubiri kuwaona kwenye mechi kubwa.
Hamna kitu bwana, sisi tuangalie tu. Kukaa benchi akaanza mtu mwingine, yale ni mapendekezo ya refa. Ya refa si ya kocha. Umeona? Lakini mimi nasema Pacome fundi.
Pacome.
Fundi sana.
Mzee Chembela, unakiona nini kwa Young Africans? Hivi sasa wana magoli 44. Magoli waliofungwa ni magoli matatu tu mpaka hivi sasa. Tukiangalia ni mchezo wa duru la pili na wamebakiza michezo 11 Young Africans akiwa pale uwanja wa KMC Complex. Nini ambacho unakiona kwa upande wa Young Africans hasa kwenye eneo la ufungaji?
Kwanza mimi nataka nicheke. Wamekufa. Wamekufa. Nilikwambia kwamba tutachukua jinsi ubingwa kabla ya ligi hii kumalizika. Hizo umesema zimebaki mechi ngapi Complex? 11. Basi mimi nakuhakikishia hizo 11 haziwezi kuisha ndio sisi tuchukue ubingwa. Tutakuwa tumefika katikati ya 11, tushakuwa mabingwa. Zingine tuna delay tu. Hawa jamaa wa mikia watakuja kuharibu katikati lazima. Mikia wataharibu katikati lazima, watake wasitake.
Lakini mzee Chembela, mahesabu yao ni kwamba wakikutana na wewe wanakupiga.
Hayo maneno yao, kwani Mbeya City aliongeaje yule kabla ya mechi ile?
Fanya balaa hapa.
Watafanya nini? Kumbe balali mwakuta wao. Sasa haya ni maneno mdogo wangu, usiyaogope. Maneno usiyaogope. Maneno sio maji ya moto ukachubuka. Wanaongea lakini baadaye anapozwa na maji baridi mtu anaoga. Umeona? Upo hapo? Mimi nasema waongee wanapoongea, lakini mimi nakwambia gharika itawakuta.
Lakini tukikumbuka mechi iliyopita ya dabi pale Zanzibar ilikuwa ni hatari.
Kwa kawaida Yanga na Simba huwa tunagawana mechi moja, afu mwingine anakuja anapigwa mechi ile, mtu anakuwa amechukua pointi 4 na ubingwa juu.
Kwa nini asipigwe Yanga?
Apigwe Yanga, hata unamweza wapi? Unamweza wapi Yanga? Yanga unamweza wapi babu? Wewe usifanye masiara kama uliofanya Mbeya City.
Matokeo yake likamkuta balaa. Hakuna, mimi nakwambia hii acha.
Wamefukuza kocha bwana.
Kwani mara ya kwanza kufukuzisha kocha Yanga? Kawafukuzisha makocha wengi tu hapo. Umeona?
Watu wanamuwaza Steve Barker.
Yule mdomo wake yule.
Wanamuwaza Steve Barker.
Mdomo wake yule. Umemponza.
Kule kwa Steve Barker vipi?
Itakuwa kawaida tu. Mambo ya kawaida tu. Yeye ndo nani?
Kocha wa mnyama.
Walipita makocha wa wanyama hapo, mafundi kwa mafundi. Walifanya nini? Vitu vya kawaida tu. Hivyo vitu vya kawaida babu. Mimi nakwambia tena leo Yanga ndio bingwa. Na nakufahamisha swaiba wangu Makorokoro Arusha huko, mheshimiwa mstaafu, Yanga ndio bingwa. Tengeneza ndizi, chukua utumbo, changanya, kula mtoli, tulia. Yanga ndio bingwa. Wewe omba uhai kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu, lakini Yanga ndio bingwa. Hakuna swala lingine.
Muona Yanga msimu huu kuwa bingwa.
Ndio bingwa nakwambia, sio msimu huu. Msimu wa 5 wewe ndio utakuwa bingwa.
Tumalize na Allan Okello. Assist ya 6 mzee Chembela.
Usimtaje huyo. Jana mimi niliongea na Masatu, nikamwambia sikiliza nikwambie Masatu, Allan Okello ni fundi. Oh, fundi gani yule? Sijui na nini. Nikamwambia yule mtoto fundi. Wewe mpaka mtu anakubalika kwenye timu ya taifa mtoto mdogo kama yule, basi ujue yule fundi na anawapiga watu magoli na anawasumbua watu uwanjani. Yule fundi. Leo namuuliza unasemaje, anacheka tu. Nikamwambia unasemaje? Anaweza kuja Simba akakosa namba yule. Nani atamweka benchi yule? Usimtaje fundi.
Basi gwe.
Anafanya vitu kama vile.
Ana vitu vitu na yeye. Umuoni mzee Chembela?
Allan Okello anapokuwa kwenye pembe nne za uwanja, macho yake yote huwa yanatumika kuangalia. Huyo basi gay si unaosema yeye anataka akipiga chenga moja ya pili anapiga golini. Okello anaangalia pembe nne za dunia. Hata ukiwa Mbagala, yeye yuko Kinondoni, basi anakuambia kitu kinakuja hapo hapo kinatoa kwako. Umeona? Yaani anakipeleka kitu kama masiara, lakini kinafika pale pale na watu wanafanya kweli. Au kuona jana?
Toa assist nzuri sana kwa Mohamed Hussein.
Wacha ile nyingine ya huyu nini huyu Max Nzengeli. Usiangalie moja tu kwa sababu kafunga beki. Yule fundi yule mtoto. Wachezaji wenyewe wa Yanga wanamkubali yule. Kwanza hana roho ile ya kusema kwamba afunge yeye, hana. Yeye akiona hapa biashara mimi haisiwezi, anatafuta njia na kuchomekea. Shauri yako sasa. Lawama ya kwako wewe, mimi nishakuletea. Lawama ya nani? Ukibutua nje shauri yako.
Lakini wachambuzi walikuwa wanamjadili sana kwamba Allan Okello kwa Young Africans ni kama walifeli kwenye usajili yake hapo mwanzo kidogo wa kuonyesha makali yake.
Sikiliza nikwambie, wachambuzi wa Tanzania wanafiki. Mimi nawaambia kwa kauli kubwa kabisa. Wachambuzi wa Tanzania ni wanafiki. Kwa sababu nini? Huwa wanasababisha vitu haraka haraka kuviongea kabla ya kuchukua muda fulani. Mchezaji yeyote babu anatoka nje ya timu yake, akija kwenye timu yenu lazima mumvumilie, mumchukulie muda azoeane na wale wenzie. Umeona? Sasa wachambuzi wa Tanzania hawana hilo habari. Sawa sawa na marefari wa Tanzania. Wachambuzi wa Tanzania na marefari wa Tanzania alokuwa mbele hayupo. Jana nakumbuka ulinioje? Jana juzi nilikwambia marefari wa Tanzania wanafiki na hawana mpango na hawana elimu. Yule goalkeeper wa nani wale? Mashujaa. Mashujaa walicheza na Singida. Tatizo la kupewa kadi ya njano yule nini? Yule aliumia. Katika kuumia madaktari wamekuja wamemtibu. Sio kumtibu kama vile wanavyojua kwamba tayari kishakuwa fresh. Anaweza kusimama akafanyaje? Akafanya kazi. Kasimama mipira miwili mitatu, hali imerudi tena upya. Kaanguka chini pale, sio kwamba mpira uko kwake, mpira uko goli lile kule. Wewe unamkimbilia yule, unakwenda kumpa kadi ya njano. Kama si aibu nini? Yule katolewa pale moja kwa moja kwenye ambulance anakwenda hospitali. Kaongopa nini yule? Au kapotezaje muda?
Chukua na ambulance mpaka kupelekwa hospitali, inaonekana jambo lilikuwa kubwa.
Sasa kwa nini yeye kampa kadi ya njano? Kampa kadi ya njano kwa sababu gani?
Na wakati anajua kwamba alifanyiwa faulo fulani, yeye akaimeza, lakini akafanyiwa matibabu akawa yuko sawa. Kusimama mara mbili hawezi, kaanguka chini. Goli, yani mpira uko kwenye goli lile kule, sio goli lao huku kusema kwamba anachelewesha. Wewe unatoka kule kwenye goli lile na kadi yako mbio mbio unakwenda kumpa kadi yule. Inakuwaje? Marefari wa Tanzania bogas. Na viongozi tunawaambia kila siku, viongozi wawe wanakaa kwenye mechi zile kuangalia hawa wanachezeshaje mpira. Yule hakustahili kupewa kadi yule. Ingekuwa ndio mara yake ya kwanza kaanguka vile, sawa, wewe unatufanyia ujeuri, unapoteza mpira. Lakini alishajua kama kaumia.
Ila kamati ya masaa 72 si ipo inaangalia hilo.
Angalia wanaangalia nini na wanaangalia makosa ya Yanga tu hao. Kamati ya masaa 72 wanaangalia makosa ya Yanga tu.
Mzee Chembela.
Ndivyo hivyo ninavyokuambia.
Shukrani sana Mzee Chembela.
Haya, asante, msalimie bibi bwana. Lakini nasema bwana Makorokoro, tulia ndugu yangu, nikupe vitu. Na siku ya mechi hiyo ya mwisho ya kuwaaziri ya watu nipigie simu nitakwambia.
Shukrani Mzee Chembela.